Tafuta uso wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Enda mbele za Mungu, ambie Bwana Mungu, nitengeneze niwe chombo. Baba, nahitaji upako wa kiroho. Baba, nijaze nguvu na mamlaka. Makusudi yako na lengo ulilonifanya mimi kuzaliwa mara ya pili, Baba, nikathibitike, nikatende mapenzi yako Mungu ambayo duniani. Ha? Hello. Praise God.
Amen.
Lift God. Huh? Elisha alipokuwa ametengeneza madhabahu ya maombi. Praise God.
Amen.
Madhabahu nini?
Ya maombi.
Maombi. Alijua saa ngapi kabiliana na Baali 450 wa Jezebeli, wale ambao walikuwa kwa mlima Karmeli, wameunda madhabahu yao, wameweka dhabihu juu yake. Yeye akaprepare madhabahu ile ilikuwa imevunjika. Yesu, unitakase madhabahu ya moyo wangu. Baba, unisamehe Mungu. Bwana, nataka leo hii nikatende mapenzi yako Bwana. Nataka leo hii mapenzi yako yakaonekane. Bwana, nifanye kuwa chombo na wewe ukajitukuzwe kupitia ndani yangu. Napoenda kukabiliana na hao mabahari 450, Bwana Yesu mwana Mungu ukashuke. Naye akajua sheria za Mungu, akajua neno la Mungu, akatamka neno la Mungu, na Mungu akakuja nyuma ya neno lake. Kwa Mungu huangalia neno lake linalotoka kwenye kinywa chako, halirudii Mungu bure, linatimiza makusudi ambalo umesema. Praise God.
Amen.
Akasema Mungu, na ijulikane wewe ni Mungu, nastahili kuabudiwa mbele hii watu. Bwana, inaita moto, Roho Mtakatifu wa moto ateketeze chimbo yangu Mungu. Bwana wakajua ni Mungu wa Israeli. Mungu hakuchukua maombi mengi. Oh, wameenda nyama, wameweka manyama juu ya madhabahu. Oh, Mungu ni wengi sana. Sasa Mungu na ijulikane. Haleluya.
Amen.
Wewe ni Mungu. Eh? Eh? Na ijulikane kwamba wewe Mungu wa Eliya. Na ijulikane
Kwamba yuko,
Mungu wa Eliya. Na ijulikane, na ijulikane kwamba
na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko
Mungu na ijulikane Mungu wa Eliya.
Eliya.
Julikana ama kujulikana?
Ilijulikana.
Wewe ni upumbavu ambao tunafanya kwa kutokutafuta uso wa nani? Connect yourself to the power. The source of the power is God. No God, no life. Mjue Mungu. Neno la Mungu linasema ni kuhusu maisha yako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Unatembea kwa amri za Mungu? Unaishi namna gani kila siku? What do you talk? What do you think? Do you mind? Eh? Mambo ya Mungu. Ama mambo ya binadamu, mambo ya kidunia. Tamaa yako ni kujua Mungu ama ni tamaa ya vitu, tamaa ya pesa? Wakati wako mwingi unatumia kufanya nini? How do you use your time daily? Eh? Kuabudu hakuna ndani mwako. Maana kuna hasira, watu wakusumbua sufuria na sahani, pangalia, pangalia. Sasa kuabudu Mungu hakuna. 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 Unajaribu kupana mdomo useme unastahili kuabudiwa. Mdomo unakataa. Kitu kingine kinakuja kwa kuchukua kuabudu. Maana kuna ndani yako. Praise God.
Amen.
When you worship God, the altar of worshiping God in your heart. Eh? Maneno Roho Mtakatifu katika roho, in spiritual realm, those who worship God, the word is worship. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, my father anatafuta mtu atakaye mwabudu Baba katika roho na ukweli. So the key point here is worship God. How do you worship God? How do you worship God? Yeah. Utakatifu. Kuishi utakatifu. Kulinda utakatifu. Kulinda neno la Mungu. Kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Usifanye dhambi. Moyo una dhambi, moyo una mawazo mawili. Moyo unatangatanga duniani, unatamani mambo ya dunia, mambo ya Mungu. Neno la Mungu ni adimu kidogo sana ndani yako. Maombi ni kidogo ya dakika 2 hadi umeomba. Twende mbele za Mungu kitaka. What is that? Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huja jiandaa. Hello. Hata chakula kwa meza bwana lazima ujiandae bwana. Hallelujah. Lazima chakula utengeneze kwa moto, uandae, ulete karibu. Wewe kwa sababu ya tamaa, hata mikono unao ing'are. Wewe na maji ndio hata unapeleka tu mara moja kwa sahani. What is that? Jiandae bwana. Uone hamu ya chakula, si ndio? Mawazo na akili wapi? Kwa chakula. Ile mawazo kwa pale, kile pale unakula chakula. Utafuta heshima. Kuna.
Lazima appetite iwe kwa chakula bwana. Lazima appetite iwe katika maombi. Appetite iwe katika kufunga. Appetite iwe katika neno la Bwana. Appetite iwe katika worship. Appetite iwe katika praise and worship. Do the will of God. You are in the house of God. The church of God. Wacha kusema ni makanisa. Wewe ndio kanisa la Mungu bwana. Do you know the scripture? Hallelujah.
Amen.
Wewe ni kanisa la Mungu. Wewe ni kanisa la aina gani? Kanisa la Mungu la aina gani hili? Nini natoka ndani ya hiyo kanisa? Nini? What have you kept in that church? Eh? Wewe. So that tukiunganika today, yeah, in this fellowship, tuna strengthen each other. Tunatiana nguvu kila mmoja. Bwana asifiwe. Katika kuabudu nani? Mungu. Tunapata nguvu. Mamlaka na uwezo inashuka. Mbingu inafunguka katika ulimwengu wa kiroho. Kila chochote ambacho kinakuja kinyume na sisi kinaanguka kuzimu in the mighty name of Jesus. Wewe peke yako bwana, tafuta Mungu. Wacha kufuata watu. Ha! Don't mama. Wacha. Wacha kuogopa watu. Watu waogopa nikisema niabudu na mimi nyumba ya malani. Jirani yangu ananisikia. Wewe sasa hii ni fear of the devil. Hallelujah.
Amen.
Ha? Wacha kuogopa wewe. Amka. Msee amka. Piga magoti kwa nyumba yako. Ambia Bwana, naweka nyumba hii mikononi mwako my Father. Arrange prayer timetable. Arrange prayer timetable. Day neno maombi. Arrange timetable kufunga. Siku fulani is my day with God. Kama mchana umeajiriwa kazi. Je, mchana wanakusumbua hapa na pale, si ndio? Usifanye kesha yako pekee na Mungu. Si time usijime ugali ya saa moja. Mbona unakula saa moja? Mbona usijinyime ugali ya saa moja bwana? Hello? Yaani badilisha usiku iwe mchana, si ndio? Yaani ile ugali chakula ningekula usiku ukule mchana. Na saa moja ukae mpaka kesho saa 2. Bila. Haleluya. Ukizungumza nani? Na Mungu. You can recover hiyo siku 6 ambazo ulipotesha. Maana kesho labda uende kazi, ndio? Fanya kesha yako usiku. Fanya kesha. Tafuta uso wa Bwana. Jichaza enda petrol station. Magari yanaingia petrol station hapa. Kuna petrol station kutoka hapa mpaka Kisumu. Kwa nini? Inaweza kutoka gari hapa mpaka Kisumu bila kupeleka petrol station. Ha? Sio gari ya mashuka. Wewe. Na the devil anataka kukosa nguvu akumalize. Anataka your weak point. Ha? Zuia shetani. Pinga shetani. Naye apate kukimbia. Kwa kusongea Mungu. The mighty hand of God. You have Jesus. You have Jesus. You can, you, wewe mtu mmoja. Unaweza kufanya mambo kubwa sana. Unaweza kubadilisha vitu vingi sana. Unaweza kubadilisha kule kila kilichoharibiwa. You can change it kuwa useful thing if you know the rules of God. Second thing, kitu ambacho kinafuatia, maliza, nikielekea kumaliza. Maombi ni kifunguu cha nguvu ya kiroho. Prayer is the key to the spiritual strength. Maombi kifunguu, the key. Kifunguu mama ya kufungua mambo nataka. Kifunguu maombi, kifunguu cha nguvu za kiroho. Kufungua kile ambacho kimefunga shetani. Kufungua kwa kuzungumza. Fungua mdomo, omba. Watu wengine wanasema mimi tuombe. Afunga mdomo. Afungue mdomo. Hata sauti haisikiki. Wewe hata ukiomba unasikia ananung'una ama anazungumza. Maneno itoki. Maneno itoki. Hata jirani yake hasikii. Praise God.
Amen.
Maana kuna shida, kuna matundu mahali. Praise God. Amen.
Amen.
Maombi, si ndio bwana? Muda kuzungumza bwana. With loud voice.